That. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Yeah, nashukuru Mungu asubuhi ya leo. For he has been a good God
Sababu amekuwa ni Mungu mwema
and he has been always with us.
na ameshinda akiwa na sisi,
We've heard of the testimonies.
na tumesikia katika ushuhuda
Indeed, they're encouraging.
na ya kwamba zinatuinua,
And there's nothing we can do about it
na hakuna yale ambayo tunaweza tukafanya juu ya haya,
rather than thanking God for all that.
na hila tu kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, today we are going to learn about something,
Siku ya leo tutajifunza kuhusu kitu
and it's some sorts of warning.
na ni ishara za vitu fulani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, it's a sort of warning. And today we would like us not to take a nap. Praise God.
Amen.
Yeah, I want us to be together. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So I'll engage each one of us.
Na atakaribisha kila mtu ndani yetu,
Nataka I would love us to be engaged.
na atataka sisi sote tukue pamoja,
And that means that I'll be getting some readers from you people.
na ya kwamba atapata wasomaji kutoka kwenu kule nyuma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna hiyo wireless microphone nyingine tafadhali. Sorry. Thank you. Testing one. Okay. Thank you. Kwa microphone nyingine ikiwa side nyingine sasa. Praise God.
Amen.
Yeah, we're getting some readings from you guys.
Tutapata kupata usomaji kutoka kwenu hapo,
So that tusisinzie. Bwana Yesu asifiwe.
ili ya kwamba msiweze kupata usingizi.
Praise God.
Amen.
Yeah, we're going to learn about something tunaita do not grieve the Holy Spirit.
Tunasoma kitu kingine ya kwamba tusipuuze Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We should not grieve the Holy Spirit of God.
Hatufai kupuuza Roho Mtakatifu ya Bwana.
Like we should not make it to be saddened.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, we have to engage the Spirit of God
Tunapaswa kuwaka Roho Mtakatifu ya Bwana
so that it works through us.
ili ikaweze kufanya ndani mwetu.
You know, the Spirit of God lives inside us
Tunajua ya kwamba Roho Mtakatifu huishi ndani mwetu
and it communes with us each now and again.
na inatembea nasi kila wakati.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Grieving means to sadden, upset or offend. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is just the meaning of the word grieving.
Hiyo ndiyo maana ya hiyo jambo.
But when you look it into this Christian perspective,
Tunapoiangalia katika njia ya Ukristo,
getting that grieving the Holy Spirit
tunapata ya kwamba kupuuza Roho Mtakatifu
is saddening the Holy Spirit,
ni kupiga kwa punde Roho Mtakatifu
offending the Holy Spirit,
na kuchukua kimakosa Roho Mtakatifu.
and making it always sorrowful.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We are making the Spirit to be sorrowful.
Tunapata ya kwamba inakuwa ni kama kieleweki.
Like tunaweka ikuwe na uchungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If you read from John 4:24,
Ukisoma katika Yohana 24
it says that God is a spirit,
inasema ya kwamba Mungu ni Roho Mtakatifu,
and them who worship him should worship him in truth and spirit.
na yule ambaye anamwabudu anapaswa kumwabudu kwa ukweli.
So you find that our God is a spirit.
Tunapata ya kwamba Mungu wetu ni Roho Mtakatifu.
He is not a statue.
Yeye si kama vitu zingine.
He is not an idol.
Yeye si kama miungu mingine.
The way we can have emotions,
Na pengine kama tunaweza kuwa na hisia
that's how also our God is.
na jinsi ambavyo Mungu wetu yuko,
When we come into the process of grieving him,
na tukikuja katika kukuwa naye.
kumkwaza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, grieving ni kukwaza, ni kukwaza. So we'll read from that you are getting from Ephesians chapter 4. Ephesians 4 and verse 30.
Katika kitabu cha Waefeso 4,
Ephesians 4 and verses 30.
Waefeso 4:30.
Nipate msomaji mmoja zaidi.
Praise God. Anyone to read for us?
Mtu yeyote aweze kusoma Waefeso 4:30.
4:30. It says,
And do not grieve the Holy Spirit of God, with whom you were sealed for the day of redemption.
Amen. Praise God.
Amen.
The Bible says that we should not grieve the Holy Spirit of God,
Andiko yasema tusipuuze Roho Mtakatifu ya Mungu
which sealed us from the day of redemption.
ambaye iko nasi katika hata wakati wa wokovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, we are saying that grieving is just means to sadden.
Kuachilia kwa kighafla.
To sadden, yani kukwaza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Grieving inamaanisha kukwaza the Holy Spirit.
Amen.
So we are being told that we should not grieve the Holy Spirit of God.
Hatupaswi kukwaza Roho Mtakatifu ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Just as we've said kwamba the way we can have emotions, that's the way the Holy Spirit also has emotions.
Kama jinsi ambavyo tuambiwa tunaweza kuwa na hisia, ndiposa Roho Mtakatifu iko na hisia.
Imagine when I wrong maybe my brother here.
Unapo mkasirikia mwenzako, ndugu yako,
I believe he'll be mad at me, si ndio?
itakuwa ya kwamba hatakuwa na hisia kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When I try to wrong this brother of mine,
Akijaribu kukosea ndugu yake, na atakuwa na mawazo kwake,
he'll be mad at me. And he might end up even beating me or doing something evil against me.
na itafanyika ya kwamba fanye hata kitendo kibaya kwake.
Imagine that's how also the Spirit is.
Na ndiyo ambavyo Roho Mtakatifu inavyofanya.
We wrong the Spirit
Tunakosea Roho Mtakatifu
in ways that we cannot even understand.
kwa njia ambazo hata nasi hatuwezi tukaelewa.
We cannot engage with the Spirit in any way.
Hatuwezi tukakuwa na Roho Mtakatifu katika njia yoyote,
But we make him grieve all the times.
na tunaipata ya kwamba tunaweka kikwazo kila wakati.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Grieving implies just ongoing with the same attitude.
Kukwaza ni kama kuenda katika hisia hiyo hiyo.
Remember, grieving is different from blasphemy.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Blasphemy and grieving are two different things.
Amen.
So we are finding that grieving,
Kukwaza
it is an ongoing habit.
ni kile ambacho kinaendelea kwa muda fulani.
Sometimes we might not know when we are doing it.
Wakati fulani hauwezi ukajua wakati unatenda jambo,
And sometimes we may know when we are doing it.
na pengine utakuwa umejua ukitenda jambo,
But after we've done that,
na wakati ambapo tumefanya jambo,
how do we respond unto that grief?
ni jinsi gani ambayo tunaichukua kwa kikwazo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
How do we respond to that wrong that we've done?
Ni jinsi gani tunapata katika kikwazo.
Take a scenario, maybe you and your brethren.
Chukua kwa mfano wewe na hata ndugu yako,
I believe when you've wronged a brother,
na wakati umekosea
you might not go to that person that same moment to ask for forgiveness.
hauwezi ukaenda kwake ili ukamuombe msamaha,
You might not go at the same moment.
na hauwezi enda kwa wakati huo,
But maybe after some time, you just go and ask for forgiveness.
na wakati mwingine unaweza ukaenda ukaomba msamaha,
But we do not know how we go to God asking God for forgiveness.
na hauwezi ukajua jinsi ambavyo umeenda kuomba msamaha kwa mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Spirit is a person who feels.
Na Roho Mtakatifu ni yule mtu ambaye anajikuta
He speaks.
inaongea na pia inajibu.
He responds. The Holy Spirit who lives in you is capable of doing sudden by you.
Na Roho Mtakatifu ambayo iko ndani mwako anaweza kufanya mambo mengine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But the God who sealed you does not leave.
Na Mungu ambaye hako na ushindi kwako hawezi akakuacha na hawezi toka kwako, na yeye hako kwako kila wakati.
He does not leave. He is always present. But the more we grieve him,
Na kila mara tunapoweka kikwazo, na ndio anapata kukua kighafla,
the more he gets saddened. Then suddenly the fellowship between you and your God Vanishes.
Na wakati huo umoja wako na Mungu haipatikani na haiwezi ikaongea tena,
He can no longer speak again. He's just there grieving and sorrowful.
na atakuwa pale kufanya kikwazo kwa njia nyingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
How do we grieve the Spirit?
Tunaweka haja kikwazo katika Roho Mtakatifu.
Praise God.
Amen.
How do we grieve the Spirit?
Tunaweka haji kikwazo katika Roho Mtakatifu.
From the same text, Ephesians chapter 4,
Na katika andiko ya Waefeso 4
we'll get some deadly aspects
na tutapata mambo mengine matatu
of how we grieve the Holy Spirit of God.
kwa njia ambayo tunaweka kikwazo katika Roho Mtakatifu.
The first one is corrupt character.
Na ya kwanza ni
Corrupt character.
kukuwa na ufisadi
The second one is corrupt life.
na kukuwa na maisha ya ufisadi,
And the third one is corrupt speech.
na pia kuna yale ufisadi katika maneno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There are three things that we are getting from Ephesians chapter 4
Kuna mambo matatu ambayo tunapata katika kitabu cha Waefeso 4
that quickly grieves the Spirit.
ambayo yanaweka kikwazo katika Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Corrupt life,
Ufisadi wa kimaisha, ufisadi ya kimaneno
corrupt speech, and corrupt character.
na ufisadi ya kitabia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'd like someone to read for us verses 31 and 32 of Ephesians 4.
Mungu, mtu anaweza akasoma 31 na 32 wa Efeso 4.
Get rid of all bitterness, rage, and anger, brawling, and slander, along with every form of malice. Be kind and compassionate to one another, forgiving each other, just as in Christ God forgave you.
Praise God.
Bwana asifiwe.
That we should get rid of some things.
Tunapaswa kuwachana na mambo mengine,
Now that is the character that you are living, that is living within us.
na ni tabia ambayo inaishi ndani mwetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And the Bible clearly states some of the characters.
Na andiko yatuambia kuhusu tabia zingine,
It says, let all bitterness and wrath,
wacha hata ukali ambazo ziko na hata kukua mkali.
anger, clamor, slander be put away from you, along with all malice.
Amen.
Be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another, as God in Christ forgave you. Praise God.
Amen.
That we have to do away with those evil characters
Tunapaswa kukua mbali na hayo tabia mengine,
and go into the virtue that the Lord wants us to go in.
na tunapaswa kukua kwa yale mambo ambayo Mungu anataka tukue,
That is after putting away all kinds of those manner.
na kuwacha yale tabia ambazo zinatukosea.
For we are called to be having the character of God.
Na tunaitwa ili tuweze kukua na tabia kama zile za Kikristo.
Bwana Yesu asifiwe. And that's why Paul comes and writes,
Amen. Na ndiposa anakuja akiandika.
if you read 1 Corinthians 11 and verse 1,
Ukisoma Wakorintho wa kwanza 1,
inasema, be imitators of me,
ati ya kwamba kuwa kama Mungu,
as I am also an imitator of Christ.
na ya kwamba pia yeye anakuwa mfananisho wa Mwenyezi Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paul acknowledged that he's an imitator of Christ.
Paulo akasema ya kwamba yeye ni mfananisho wa Mungu,
His characters were in line with the character of Christ.
na hata tabia zake ziko katika za Kikristo,
His speech was the speech of Christ.
na hata maneno yake ni kama yale ya Kikristo,
His life was in line with that of Christ.
na hata maisha yake ni kama ile ya Kikristo,
So he became an imitator of Christ.
na hakakuwa ni kama mfananisho wa Kikristo.
And he wants us also to be imitators of Christ.
Na anataka nasi pia tukue mfananisho wa Kikristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paul never grieved the Spirit.
Na yeye hakuweka kikwazo katika Kikristo,
He was always doing with what the Spirit wants him to do.
na alikuwa anatenda yale ambayo Kristo ilikuwa inataka afanye.
He never told the Spirit that, wait first, I'll do that another time.
Hakuweza kuambia Kristo ya kwamba uweze ukaongoja kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But he gave the Spirit his wants.
Na akapatia Roho Mtakatifu zake ambazo zilikuwa zinahitajika, na akampatia nguvu ili akaweze kutawala,
He gave him the authority to rule. Because Paul was a lesser man.
Ni sababu alikuwa anajiona ni kama yeye ni mchache.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And we are also called to have the same character.
Na akaita ili mkaweze kukuwa na tabia kama yale.
The second thing that you are finding is corrupt speech.
Na ya pili ni ile
Corrupt speech.
ufisadi wa kimaneno.
And we are finding that from the same Ephesians 4,
Na tunapata katika kitabu cha Waefeso
verses 29.
4:29.
That side kindly. Ephesians 4:29.
Hiyo sehemu kama mnaweza mkasoma hiyo andiko.
Taka hiyo microphone itembe tembe hapo katikati.
Amen.
Pate mtu ako ready.
29 says, do not let any unwholesome talk come out of your mouths, but only what is helpful for building others up according to their needs, that it may be benefit those who listen.
Praise God.
Amen.
That let not corrupt talk come out of your mouth.
Wacha zisikuwe ufisadi za kuongea itoke kwa kinywa chako,
But whatever that comes out of your mouth
na kile ambacho kinatoka katika kinywa chako
should be one that builds someone up.
ni kile ambacho kinafaa kujenge mtu.
Remember when Christ said in Matthew,
Nakumbuka wakati Kristo alisema katika kitabu cha Mathayo,
that is chapter 15 if I'm not wrong, that nothing comes from without that defiles the body.
amen, ati ya kwamba kitu haikuji kama si ya kuelewana na mwili,
But that which comes from out of the mouth, praise God.
na kile ambacho kinatoka katika kinywa chako,
So I'm being told not corrupt talk to come out of our mouths.
wacha sio ufisadi ya maongezi yatoke katika mdomo chako.
Let whatever comes out of our mouth be something that upbuilds us.
Wacha kile ambacho kinatoka kinywa chako kiwe kile ambacho kinatujenga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let it be something that upbuilds us.
Wacha ikuwe kile ambacho kinatujenga,
Not we ourselves,
sio sisi wenyewe
but also the people that are around us.
na pia watu walio katika mazingira yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Don't tell anyone something that maybe might make him to grieve and to be in pain.
Usiweze kuambia mtu kitu ambacho kinaweza kikamkosea,
But let what come out of your mouth
na wacha kile ambacho kinatoka katika kinywa chako
be something that builds him up.
iwe kitu ambacho kinamjenga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If you read in First Thessalonians chapter 5,
Amen.
First Thessalonians 5 and verses 19. First Thessalonians 5 and verses 19. Mtu anisomee hiyo.
It says, do not quench the spirit.
Yeah. Do not quench the spirit. Yeah, do not quench the spirit. Bwana Yesu asifiwe. That we should not quench the spirit. Praise God.
Amen.
We shouldn't quench the spirit.
Hatupaswi kunyoosha mkono kwa Roho Mtakatifu.
That is kudhalimisha the spirit.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. And again, someone anisomee the same First Thessalonians chapter 5 and verses 11.
Amen.
Verses 11 of the same book. First Thessalonians 5 verses 11.
Inasema, therefore, encourage one another and build each other up, just as in fact you are doing.
Yeah. Encourage one another. Praise God.
Amen.
Encourage one another.
Inua mwenzako
And build one another up.
na mujijenge kipamoja,
Just as you are doing.
jinsi ambavyo mumeshinda mkifanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is a call that we should encourage one another.
Mnapaswa kuinua kila mwenzako na mkweze kukajijenga na kile ambacho tunapaswa kufanya.
Build one another up. For that's what we are doing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And now we are coming to the third thing that grieves the spirit most.
Na tunakuja katika ya tatu,
That is a corrupt life.
ni ufisadi ya kimaisha.
Ephesians 4,
Waefeso
verses 17 to 19,
4:17, 19
and again 22, 24.
na pia 22, 24.
Reader.
Verse 17 to 19.